Hello?
Hello.
Mambo vipi?
Popo.
Ni Nzula na Hukumu, tunakupigia kutoka Radio Maisha.
Okay.
Umetuma ujumbe ndani ya Sizikwi Nayo, unasema kwamba kuna kisa ambacho kilitokea na ungependa kukisema leo ndani ya Sizikwi Nayo.
Eh,
Mbona unakaa kama uko na uoga uoga, ndugu yangu?
You sound uncomfortable.
Are you okay?
Niko sawa tu, ni ile ni kitu ya aibu sasa inanishtua.
Oh, ni kitu ya aibu. Sasa fanya hivi.
Ndio maana unabana jina lako.
Alafu ni ile
Bana jina lako ndio mtu yote labda ambaye anakisia kukujua asiweze kukujua.
Yeah. Wala usiseme kwamba unatokea wapi na watu wahusika ni kina nani na kilitokea sehemu gani. Sawa sawa dadi?
Ni sawa sawa.
Mwanzo uko na miaka mingapi?
Niko na 22 size.
Uko 22.
Uko 22 years, eh?
Yeah.
All right. Ndani ya Sizikwi Nayo kisa chako ni gani, dadi?
So ni kitu ile hapa, ni kitu 5 years ago.
Kitu ili happen 5 years ago.
Yeah, 2019.
Oh, you were underage? Ulikuwa na miaka mingapi?
Kama sasa hivi uko 22, it means kwamba you are 17 years by then.
16, 16, yeah.
You were around 16.
Yeah, I was 16.
So what happened? Unaweza ongeza sauti kidogo ndo tukupate vizuri.
Okay, so
Hello?
hello, nakusikia.
Yeah.
Sasa umeenda wapi tena, ndugu yangu?
Unatupata?
Yeah, nakupata.
Ehe, tuambie.
Okay, what 2019 ni kitu gani kilifanyika, dadi?
So 2019 ilikuwa ile period ya COVID-19.
Yeah.
Yeah, so nikawa tumekaa nyumbani na tuko shule for some time, nilikuwa na best yangu fulani.
Kuna rafiki yako fulani.
Yeah, so tulikuwa tuna most of time naenda na spend time kwa
Ulikuwa na rafiki ambaye most of the time ulikuwa una spend time kwao.
Na alikuwa mdogo kwangu.
Alikuwa mdogo wako.
Yeah.
Wewe ukiwa 16, rafiki yako alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa kama miaka mingapi?
Nilikuwa 16, alikuwa 15.
Ni kama mlikuwa age mate tu.
Oh, alikuwa 15.
Yeah, kitu kaa hiyo, yeah.
So unaenda una spend time kwao?
Yeah, naenda nakaa kwao, alafu alikuwa na dada yake, as in dada mama yake. Hakukuwa sawa kiakili, alikuwa mentally unstable mentally.
Dada ya mamake huyu rafiki yako alikuwa na akili punguani.
Yeah, alikuwa na akili punguani sasa.
Na walikuwa naishi na yeye.
Yeah. So kwao kuna kiroom, kulikuwa na room fulani ilikuwa na kitu, ilikuwa tu empty room, but kulikuwa na manguo na vitu vitu na kitanda fulani ilikuwa ime a broken bed. So tukawa tuko pale ndani tumetulia. Then mamake akakuja, dada mamake sasa akakuja akaingia hapo. Ya kuingia akatulia hapo. Na sisi tuko hapo tunacheza cheza. So
Hapo kwa the same room, eh?
yeah, in the same room. So tukicheza cheza hivi na tulikuwa peke yetu kwa mlango.
Yeah.
Huyu rafiki yangu akaniambia kuna kitu nitakuonyesha na usiambie mtu.
Kuna kitu nataka kukuonesha lakini usiseme, eh?
So yeye akaanza akachukua mama yake akamdanganyisha hapo, ni ile kitu mama yake pia hakuwa na akili zake sawa. Sasa alikuwa anakubali anything unamwambia.
Huyu ni dadake mamake basi, anti yake.
Ni auntie yake.
So,
So akamchukua akamwambia atoe nguo. Akatoa. So naye pia akatoa, akalala na yeye.
Huyu kijana ambaye ako miaka 15, rafiki yako ambaye anaishi na anti yake mwenye akili punguani, akamwambia yule anti yake mwenye akili punguani avue nguo na akalala naye. Ukiwa hapo kwenye hicho chumba.
Nikiwa hapo.
Na
Akalala na anti yake.
Yeye akalala na yeye, so akaniconvince, akanidanganya, sijui pia ni what came over me, so nikajipata tu yani nimeingia kwa hiyo situation.
Was the aunt in a position to accept whatever you were doing, ama ni kama mlikuwa mnamnajisi?
Alikuwa anakubali tu.
Eh?
Si alikuwa anakubali anything.
Okay, ni mtu ambaye akili yake haikuwa nzuri.
Haikuwa nzuri totally.
Sasa yani, kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba chochote ambacho mlikuwa mnamfanyia yeye hata labda haelewi ni kitu gani kinafanyika.
Haelewi.
Hakuwa anajua, hakuwa anajua hata nini inaendelea.
Na alikuwa na kama miaka mingapi?
Yeah, umri wake alikuwa kama mwanamke ambaye kuna miaka mingapi?
Ni mtu mkubwa, ni alikuwa kitu 30, 30, 32 hivi.
At 15, 16, you were at 15, 16, she was around 30.
By then. Yeah.
So was this your first time kufanya ngono?
Yeah, naweza sema it was my first time juu ilikuwa kitu kingine kwangu. Though nilikuwa naisikia kama story.
Sasa rafiki yako akaambia anti yake atoe nguo, yeye akalala naye wa kwanza, alafu baada ya kumaliza na wewe akakwambia pia ufanye vile amefanya.
Yeah.
Na labda ulimuuliza huyu rafiki yako kama amekuwa akifanya hiki kitendo na the aunt before?
Yeah.
Na sikuwa na tabadi ya kuuliza, unajua the friend alikuwa na by then alikuwa na simu hii, simu ya buttons kaduda hii, na alikuwa na memory card.
Yeah.
So mara mingi tukikuwa tumekaa tumetulia, alikuwa kwa simu anaangalia pornography. So
Alikuwa anaangalia pornography. Lakini hakuwahi kukwambia I've done this thing with my aunt before.
yeah,
Yeah, alikwambia hiki ni kitu ambacho amekuwa akifanya na anti yake kabla hii siku
yeah, hakuniambia, but nilikuwa nampata mara mingi ako na hizo videos kwa simu zake, so haikuwa kuona fanya hivyo haikuwa.
So you found yourself indulging in this activity na mtu ambaye hayuko sawa.
kiakili.
After that ulihisi vipi?
So hata sikufika hata kufanya, so at the moment naenda tu kutoa trouser kufanya nini, tukapatikana.
O mlipatikana?
So, yeah, so rafiki yangu pia akawa ametoka, akatuambia sijui anaenda wapi, akaniambia anatoka nje na akaenda akienda
So wewe ulipatikana wakati ushafanya shughuli ama bado?
in the process.
Oh, in the process.
Oh, in the process. Kwa sababu katika ujumbe unasema kwamba kitendo chenyewe ulikitenda katika ujumbe wako mfupi.
Oh,
Yeah.
So ulipatikana na nani?
So kulikuwa na njia inapita hapo pia. Shortcut ilikuwa inapita kwa kina huyu kijana ikipitanga ikienda to the other side. So sijui kuna huyu mama akapita hapo.
Kuna mama alikufumania.
Yeah.
Na ikawaje baada ya kufumania?
So alikuwa akateta kuambia mama yangu.
Alithreaten kuambia mamako mzazi,
But nikaplead naye asiambiane, tukaongea.
Ukamwomba siseme.
So kama mzazi pia akanipigia kelele ile ya mzazi kawaida.
Akakusomea.
Akanisomea, but mi nikafikiria tumemaliza.
Yeah.
But then kutoka hapo nikafika nyumbani, so kumbe akawa ametangulia mapema, akafika nyumbani akaambiana
Aliambia, alitangulia nyumbani kwenu akaambia mamako.
nyumbani.
Sasa ikawaje?
So situation nyumbani ikakuwa noma, ikakuwa kali,
Yeah.
haikuwa mchezo, but sasa singekubali nimefanya hivyo, so I had to convince them otherwise.
Ulikataa, wewe ulikataa kabisa kwamba wewe haukufanya kitendo kama hicho.
Hadi nikaambia hata huyu mama sijapata naye anywhere.
Na your mama ali agree na chenye ulisema.
Sasa unajua kukataa ukweli kwa uongo inabidi
Yeah?
ukifanya kitu yenye umefanya ikuwe hujafanya.
Ulikuwa unasikia aibu.
Yeah.
Na huyu rafiki yako mliendelea na urafiki ama what happened?
Oh, sa kuanzia hapo
Urafiki uliisha. So have you ever confessed to anyone else kwamba you were guilty of what you did?
Yeah.
Because you know what you did actually is rape. That is rape. You know that?
najua.
Unajua?
Yeah.
So ulishai confess kwa mtu mwingine labda ukamwambia, you know, I did this, or this is the first time you're opening up?
No, it's the first time.
It's the first time. And you sound very low. Do you feel guilty for doing what you did?
Yeah. Yeah, alafu penye niko pia niko na watu sasa.
Wow.
Wow.
Hey.
We unajihukumu nafsi yako.
Yeah, so, unajua ilifika hadi mahali nikajaribu kujitoa maisha.
Ulitaka kujitia kitanzi kwa sababu kutokana na kile kilichotokea.
Hey.
Yeah.
Na ulifuatilia kujua kwamba the auntie au rafiki yako bado yuko hai labda na alipata matibabu ama hali yake bado ni vile vile?
So, ni vile vile tu but yuko.
Yuko.
Bado yuko.
Yeah.
Oh. Umewahi kukutana naye since hiki kisa kitokee maybe?
Yeah, ni mtu tuko village moja, so tunakutana, but shida ni ile akili zake haziko sawa, but angekuwa mtu ako sawa ningeomba msamaha.
But every time ukikutana naye you feel guilty.
You wish to apologize.
Sasa yeah,
Unatamani kumwomba msamaha.
ndio
Na rafiki yako labda amewahi kukufikia, yeye amewahi kukufikia even one day just to say, "Hey bro, mazee, whatever that we did was totally wrong."
I'm sorry. Yeah, and I'm sorry for bringing you into this.
Yeah.
hiyo hatujaipatana tangu hiyo siku alitokanga tu hivyo.
Hamjaipatana tena. Have you ever gone, after this incident ushaingia kwenye mahusiano labda? Z?
Yeah.
You've never dated anyone?
Hujawahi kuwa na hamu labda kuwa kwenye mahusiano na msichana yote rika lako maybe?
Nilijaribu once but nikiwa high school, lakini sasa hii kitu imekuwa ikiniuma, so inafika mahali hata sina interest na relationship.
Na bro, wazazi wako wanajua kwamba there's something disturbing you?
Hauna interest in a relationship.
Wanafahamu hiyo wazazi wako ama because hujawahi open up
Ulikataa ukasema you didn't do it.
yes, yeah.
You've never opened up again.
Kwao wanaona niko sawa, but inside me kuna kitu tu inaniuma sana.
Brother, 5 years down the line hiki kitu bado kinakuumiza nafsi na mawazo na akili. Ndani ya Sizikwi nayo umefika sehemu salama, na mwanzo tuseme kwamba tukupongeze kwa kujitokeza na kuzungumza, maana ndio njia ya kwanza ya kupona.
Kweli?
Labda ungependa tukusaidie vipi siku ya leo, daddy?
Si hata sijui venye mtanisaidia, nilikuwa tu ni confess hiyo kitu ikuwe imenitoka
Oh, ulikuwa unataka kusema ikutoke.
Do you think kwamba unahitaji labda mshauri na saa maybe ambaye counseling?
Counseling.
Do you feel like you need a counselor, bro?
itanisaidia.
Do you still have the urge to end your life? Bado unasikia uko na hayo matamanio?
Saa hii hapana,
Eh? Eh?
saa hii hapana, niko sawa kwa sababu
Oh, sahi hapana.
Yeah, you only regret about what you did.
ya ni ile tu kufeel guilty na
Yeah, it's good that you're feeling guilty because what you did is wrong.
We understand, yeah. Yeah.
And the fact that you are admitting that what you did is wrong is a step towards healing and kuwa mtu bora naweza sema.
Yeah.
So labda utegee kipindi usikie maoni ya msikilizaji na uone vile unaweza kusaidika.
okay.
And if you feel like kwamba you need a counselor pia unaweza tuambia tuone kivipi tunaweza kusaidia pia.
Naweza taka
Unaweza taka, eh?
Unaweza taka.
It's all right, brother, namba yako ya simu tunayo, eh?
okay.
All right.